Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, kiungo wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam Jonas Gerald Mkude ameweza kufunguka kwamba endapo ligi kuu soka Tanzania bara itarejea, basi wachezaji wengi ambao wanatumikia vilabu mbalimbali ndani ya ligi kuu watakuwa hawana pumzi, lakini pia hawatakuwa katika shape ile ya kuweza kucheza vizuri katika michezo inayofuata ya ligi kuu soka Tanzania bara. Mkude amelitoa wazo lake hilo wakati akizungumza na gazeti la Mwananchi na kusema kwamba kipindi hichi ambacho wako nyumbani, kila mchezaji anakuwa na lifestyle yake ama mtindo wake wa maisha, na inakuwa ni ngumu sana katika kufanya mazoezi ama kutengeneza program ya kufanya kila siku ili aendelee kuwa katika shape ile ambayo kocha ama walimu wengi wa ligi kuu soka Tanzania bara watakuwa wanahitaji kwa ajili ya kutengeneza fitness ya kucheza michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kauli hiyo imeibua comments nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na lifestyle ya wachezaji wengi kunako ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia ikaonekana ni jinsi gani ambavyo imekuwa ni changamoto kwa wachezaji wao wenyewe kuweza kujitunza katika kipindi hichi ambacho wameweza kupatiwa mapumziko kutokana na kusambaa kwa ugonjwa wa corona. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo inaweza kuwa changamoto, lakini pia tuliweza kumsikia kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Simba Selemani Matola akilizungumzia suala hilo na akaweza kusema kwamba ni changamoto kuweza kufuatilia wachezaji kama wanaweza kufanya mazoezi angalau hata mara moja kwa siku, kwa sababu kila mmoja yuko kivyake nyumbani kwake, wengine wako nje ya nchi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa ajili ya kuweza kufuatilia kila mchezaji kama anaweza kufanya mazoezi kadri jinsi ambavyo walipewa program. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, baada ya kusimama kwa ligi kuu soka Tanzania bara, mwalimu wa Simba ambaye naye yuko nje ya nchi alitoa program kwa ajili ya wachezaji kuendelea kufanya kipindi hichi ambacho watakuwa majumbani kwao, ili wasikae tu na kupoteza ile shape na ile fitness ambayo walikuwepo nayo kipindi ambacho ligi kuu soka Tanzania bara bado inaendelea. Kwa hiyo aliwapatia programu ambazo wanatakiwa wazifanye angalau kila siku kwa ajili ya kuboresha zile afya zao, kuboresha miili yao, lakini pia kutengeneza ile fitness ambayo endapo ligi kuu soka Tanzania bara itaweza kurejea, basi watakuwa kwenye shape nzuri na kuweza kuleta matokeo katika kikosi chao cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo alichokisema Matola ni kwamba hafahamu kama kweli wachezaji wote wanatekeleza kutokana na kila mchezaji kuwa nyumbani kwake, na pia ni ngumu kuweza kufuatilia na kuhakikisha kwamba wachezaji hawa wanatekeleza programu hiyo. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto kubwa ambayo inaonekana katika kukabili wachezaji wengi, sio wa Simba tu, hata wa Yanga, hata wa Azam, hata wa Ndanda na timu nyingine ambazo zinaweza kushiriki ligi kuu soka Tanzania bara, ugumu wa wao kuweza kufuatiliwa katika kipindi hichi ambacho wanafanya wako kwenye mapumziko ya kupisha maambukizi ya ugonjwa wa corona. Hebu nipe mawazo yako kuhusiana na hichi ambacho amekisema Mkude. Unahisi ni kweli kwamba wachezaji wengi watashindwa kujitunza na watakuwa hawana fitness pale ligi kuu ambapo itaweza kurejea?
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.